Amembatiza pia Padre Joseph Peter Mosha, paroko wa Chuo Kikuu, alimbatiza tarehe 20 mwezi wa 10 mwaka 1976 katika parokia ya Magomeni. Kumbe Padri Mosha amebatizwa na Padri Nyilawila. Mimi baba yangu alisoma na Padri Nyilawila kidato cha kwanza mpaka cha 4 seminarini Likonde kule Songea. Sasa juzi nilikuwa pale Kibada, kuna mtu mmoja nikamwambia Nyilawila tuna ukaribu kidogo kwa sababu ni baba yangu, walisoma na baba yeye. Sasa akasema baba yako alifika? Nikamwambia sasa mimi ningetokea wapi sasa kama angefika? Mimi ningekuja. Baba yako naye alikuwa padri. Nikamwambia sasa mimi ningetoka wapi? Kumbe namshukuru Mungu, labda na baba na ile alikuwa anafanya miaka 50 ya upade wake, lakini na sisi tusingekuwepo sasa hapa madhabahuni kama angekuwa. Wapendwa, kabla sijamkaribisha kiongozi mmoja wapo wa kamati atupe utaratibu, Baba Nyilawila ameandaa kitabu miaka 50 ya daraja ya upadre Padre Steven Nyilawila, na amechagua Zaburi ya 116 mstari ule wa 12, nimrudishie Bwana nini kwa ukarimu wote alionitendea. Na kuna historia yake, historia ya wazazi wake, lakini pia kuna neno kutoka kwa Baba Askofu Mkuu, amesema maneno fulani juu ya baba anavyomfahamu. Walikuja kuniojoji na mimi baadhi yao. Pia kuna kumbukumbu mbalimbali ambazo watu walisema maneno alipofanya miaka 40 ya upade wake mwaka ule wa 2015. Tena nakumbuka pia aliniomba nimhubirie siku ile. Lakini Baba Mwadhama, Baba Askofu Nzigilwa, Baba Titus Mdoe wamesema maneno mbalimbali, Monsignor Mbiku wamesema juu ya Nyilawila, na kuna picha kadhaa. Kumbe kitabu hiki viko vingi, vilipaswa kuwepo tangu Kibada, lakini vilichelewa kidogo katika sehemu ile ya uchapishaji. Tunaomba tukiunge mkono kwa kukinunua kwa shilingi 5,000. Mara baada ya misa, frateli wetu atakuwa pale nje, na naomba basi tutachukua kwa shilingi 5,000 kwa unayependa kuchukua.